Na mtazamaji wa Faida Online TV, miaka kadhaa iliyopita tumewahi kushuhudia mauaji ya ndugu zetu walemavu wa ngozi na ikapelekea wao waweze kuishi kwa mashaka mashaka, kwa kujificha jificha ili mradi wasiweze kuonekana, na ilikuwa ni hali ngumu kwa upande wao, ikafikia hatua mpaka wakaanza kuishi pengine wanatembea wakiwa na silaha kwa ajili ya kujihami, na hata serikali sasa ikaenda mbali zaidi na kuwapa namba za simu kwa ajili ya kuweza kupiga simu kwenye vituo vya polisi kama watahisi kwamba kuna viashiria vyovyote ambavyo haviko sawa kwa upande wao. Faida Online TV leo tumetembelea kwenye kijiji na kata ya Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu yetu huyu anaitwa Shekido, mmoja kati ya mlemavu wa ngozi ama mmoja kati ya walemavu wa ngozi. Atuambie kwa upande wake yeye hali ya muda huo na sasa hivi anaona kuna utofauti wowote, kwa maana kwamba kuwa na uhuru wa kuweza kutembea na kuonekana kwenda popote, hali ipoje kwa sasa? Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi. Shekido, habari za siku nyingi.
Na mimi nashukuru. Unajua vipi hali?
Salama, kwema kabisa.
Kheri, mambo yanaenda.
Jina ndo hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Mohamed Isa Shante almaarufu Sheikh Kido.
Ni mkazi wa kijiji cha Dingwida.
Ni mkazi wa kijiji cha Dingwida, kata ya Moma.
Tuambie hali ya hapo mwanzo kutokana na hali yako ulionayo ilikuwaje hasa kiusalama?
Kwa kweli muda huo hali ilikuwa sio kabisa. Sasa tulikuwa tunatembea kiwasiwasi kabisa kwa kuhofia afya yetu kutokuwa vizuri. Ila kwa sasa hivi niseme kwamba alhamdulillah hali imekuwa shwari.
Ilikuwa inakupa uhuru wa kwenda pengine shambani na nini?
Shambani sikienda kabisa, ilikuwa naishi kwa wasiwasi, nilikuwa tu nyumbani kutwa mzima sikifanya shughuli aina yote. Nilikuwa nabaki tu nyumbani pale. Kwa kuhofia kwamba nikiondoka nje ya hapa labda nitapata madhara mengineyo.
Wakati huo ulishawahi kusikia taarifa ambayo inahusu wenzako wenye ulemavu wa ngozi kama wewe kwamba washawahi kufanyiwa vitu vibaya?
Mara kibao sana. Sana tu. Mara kusikia hata kama sikuona ila kusikia ilikuwa nasikia karibuni karibuni tu karibu na sisi hapa, nilikuwa na mimi ngoja nijitilie hofu kutwa kutembea tembea ovyo shambani sikienda wala shughuli yote ambayo ilikuwa naondoka pale nyumbani sikiondoka.
Na wewe ulivyokuwa unasikia walikuwa wanasema kwamba pengine viungo vyenu wakivichukua wanafanya shughuli gani?
Kwa wasiwasi wangu mimi kwamba nilikuwa nasikia kwamba labda walikuwa wanachukua mikono, labda sijui walikuwa wanamchuna ngozi ile mtu wanachukua vitu kama hivyo.
Ilishawahi kufikia hatua ya kutembea na silaha pengine ukiwa unaenda popote kwa ajili ya kujihami?
Haya nilikuwa natembea na silaha labda wewe, sababu sio kama na uwezo wa kufanya hivyo, ila nilikuwa na kujilinda tu kama kawaida, na serikali ilitugaia namba za simu kwamba labda inawezekana kwamba ukipata nafasi ya kupiga simu basi piga simu mara moja ili waje watu wa kukusaidia.
Okay. Kwa hiyo hali hiyo ilijikurudisha nyuma kiasi gani kimaendeleo?
Da, imenirudisha sana sababu sikienda shambani wala sikienda kutafuta riziki lolote, wale nilikuwa nakaa tu nyumbani pale, hali ilikuwa sio kabisa.
Okay. Lakini kwa sasa kwenye utawala ambao tuko nao sasa hivi nadhani serikali imepambana kwa ajili ya kuweza kutokomeza hivyo vitendo ambavyo sio vizuri kwa watu kama nyie. Hali ipoje kwa sasa?
Sasa hivi kwangu mimi naona hali ni shwari, sijasikia hata kwenye maredio sijasikia, ila ni kusahaulika tu ambako kunaendelea.
Okay, kabla tujaenda kwenye kusahaulika, kuna kipi cha kuiambia serikali ambayo imehakikisha kwamba kwa sasa hivi amani imeshika hatamu, imeshika vizuri na hasa kwenu mnaishi vizuri? Kuna kipi cha kuzungumza?
Mimi mazungumzo yangu kwamba hii amani iendelee ili sisi tuwe katika hali nzuri zaidi.
Kwa hiyo utawala wa mama hatimaye imewapa unafuu sasa wa maisha.
Sana, wala sijasikia. Kwa hivyo naona hali ni nzuri tu.
Okay. Sawa, umetuambia pia kwamba mmesahaulika kwenye kitengo kipi?
Sababu sisi tuna huduma zetu maalum ambazo tunayo haki yetu ya msingi tupate. Kwa mfano kama vile mafuta, yako mafuta sisi ambayo tunahitaji tupakae, nashindwa kuelewa.
Na ukiwa unapaka mafuta kawaida hali inakuwaje?
Sisi tuna mafuta yetu maalum. Ya mafuta ya kawaida tunapaka tu kwa shida kwa sababu yale ni ya kwetu, yale kwanza yaitii joto katika mwili. Mimi na yale ninapoletewa yale ambayo kuna mjukuu wangu mmoja kule Mtwara mjini ananiletea. Kwa hivyo ninapopaka yale joto mwilini na kwa hali wepo na mwili unakuwa mzuri, unang'aa kwenye hali yake mzuri tu.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumezungumza na Sheikh Kido kutoka kwenye kijiji cha Dingwida, kata ya Moma, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Mtwara, tukiangazia hasa hasa matukio ambayo yalikuwa yanatokea ya ndugu zetu walemavu wa ngozi ama albino kuweza kutekwa, kuuawa, wengine kukatwa viungo vyao. Lakini muda huo kweli ulikuwa mgumu sana, ilifikia hatua mpaka serikali ikaamua kutoa namba za simu kwa ajili ya kuweza kuwapa, na kama kukitokea chochote basi waweze kutoa taarifa katika vituo vya polisi. Lakini anatuambia kwa sasa hivi mambo ni mazuri, hakuna shida, naishi vizuri na hana tena wasiwasi wowote. Lakini yote kwa yote, na kutokana na ulinzi na usalama ambao umeimarishwa katika mkoa wa Mtwara, lakini Tanzania kwa ujumla, kwa maana kwamba sasa hivi hivyo vitendo haviko tena.
Tena na vimetokomezwa. Kwa hiyo kutokomezwa kwa vitendo hivi kwake yeye ni faraja, lakini inampa nafasi sasa ya kuweza kujikita katika shughuli zingine za maendeleo, ikiwa ni pamoja na kwenda shambani na mambo mengine kama hayo. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Kutokea hapa kwenye kata hii ya Moma, kijiji cha Moma pia, naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, lakini mwisho amemaliza, anaomba watizamwe kipekee, wapate mafuta ikiwezekana, lakini pia hawa wana sabuni zao, unajua mpaka wana kofia zile ambazo wakivaa zinawasaidia kuweza kuwakinga na mwanga.